Wapi Kansola Ndaya? Kwa sababu najua huko na mchungaji anakuchungia kondoo. Ile mchungaji anachunga ile dofa yako, job group gani utaweka? Na leo job group gani utaweka? Utapatia job group gani? Eh? Uko juu kabisa. Ni juu, ni ile juu. I don't believe. Then normally a shepherd ako katika the low cave. Si ndivyo? Ako katika chini. Hata labda hatuna ile group job, ile job group ile ambayo tunamweka kwa sababu hali yake iko chini. Now, kama mchungaji nikajaribu kuwaza. Wakati Daudi anasema Bwana ndiyo mchungaji wangu, naona kama huyu jamaa anaweka Mungu katika ngazi ya chini. Ah, mchungaji. Hai, hii jamaa, what does it mean? Anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu. Because ingekuwa katika the normal world, mimi ningeona hii jamaa angesema the Lord is my five-star general. Kwa sababu labda hiyo ingesound, I think hiyo iko na uzito kiasi, si ndivyo? Mchungaji wangu. Why did this guy say this? Nilipokuwa nikijaribu ku peruse of my theology, David, he knows best and he loved the most. Get that? What he knows, yeye amelelewa katika pastoralism like me, Nolandaya and several others. Kwa sababu mimi nilianza kwenda machungani nikiwa kijana mdogo ambaye cannot kukaa the whole day bila kitu. So nilienda na kibuyu ya maziwa ama na kibuyu ya uji ili niweze mchana huko niweze kukula, kwa sababu wanyama wanaenda mbali kitambo warudi katika pahali pale. The same with David. Alizaliwa katika pastoralist community na aligrow akijua
Kuja siasa, mimi ningemwambia wakuje kwangu niwachinjie ng'ombe moja mbili ili tufanye faragha la siasa pale kwangu nyumbani. Lakini walinifurahisha kwa sababu wanasema wanataka kuja kukutana na Mungu wao katika kanisa, na niko na hakika kwamba Mungu atawabariki, Mungu atakutania na yale mahitaji. Nini wanasiasa, kwa nini watu wa opposition, kwa nini wanakuja? Na tunajua wewe si opposition, wewe ni mtu ya serikali. Lakini nasema mtu akisema anaenda kwa kanisa, hata kama ni nani, huwezi kumkataza. Hiyo ni kanisa. Na naomba tu serikali yetu isiwe ikitumia mamlaka iliyopewa na raia kwa kuchafua watu wake kanisani. Hii ni nchi huru, ni nchi ambayo kila mtu ako na haki ya kutembea na kwenda pahali popote katika nchi hii bila matakwa, bila matatizo, bila masharti ambayo inatakikana sisi wote tuwe kila pahali na tuombe Mungu wetu. Kwa hivyo mimi sitasema ni wanasiasa wanakuja opposition, hapana. Hata bila opposition Kenya haiwezi fanya kazi, itakuwa dormant, itakuwa inafanya mtu anakaa. Hii ndio why we have the governance and transparency katika Kenya, kwa sababu these are the people who will guide Kenyans on what is wanted and what is needed for the benefit of maendeleo ya nchi. Kwa hivyo shukurani, kujeni tena. Tulisema kwamba mgeni akija mwenyeji atapona. Poleni sana, kanisa ni kidogo. Hatukuwa tukifikia, hata tulipoona magari tukasema Mungu ni mwema. Kwani Mungu hufanya vile. Friend mine tulikutana wakati hizo ya siasa ya Lake Saitoti. Sasa wachache, mimi nilifikiria pengine ni rafiki yangu His Excellency.
Pengine na Sifuna rafiki yetu, pengine na mwingine mmoja, labda wanasiasa wane. Lakini tulipoona vimefunika na furaha. Kwa hivyo asanteni, asante sana. Sijui kama kuna viongozi wa area hii na kasisi wa hapa kwamba karibuni, mjisikie mko nyumbani. Hata kesho kujeni, maana hapa ni kwenu. Asanteni na Mungu awabariki.
Awabariki sana. Mimi ninapoona, most of you I know you. Ninapoona hapo mbele huyo ni daktari wa boxing. Kwa hivyo tunashukuru sana, naona Mungu awabariki sana. Praise and worship team. Winnie, please come tuweze kumwabudu Bwana ili basi tutayarishe kwa neno alafu
Tusimame tushangilie kwa sababu tumekuja kwa ibada and the climax is kupata neno la Mungu. Then.
Inua mikono useme ni Bwana. Inua malo wachni Nyasaye. Ting'ani malo wachni Nyasaye. Ting'ani malo wachni Nyasaye. Wachni